Msemaji, hatutaki kusikia kauli ya Mediali, hatutaki kusikia kauli ya mtu yoyote. Tumefika pabaya na Simba. Tunataka kauli ya Murtaza Mangungu aje atuambie mashabiki shida ya Simba ni nini.
Unatoa muda gani sasa Mandala?
Mimi sina muda, aje aongee, atuambie shida ya Simba ni nini. Kama timu imewashinda waache timu yetu.
Waiache.
Waiache, viongozi hapo kibao watakuja pale Simba.
Labda kwenye dirisha dogo ungependelea sasa mfanye nini kwenye dirisha dogo hapa? Sababu mna nafasi Mandala.
Kwani wewe unavyoona mavara Simba mbovu?
Mimi?
Wewe unavyoiona?
Hapana, mnafika golini.
Wajibu sawa, umeona Simba mbovu?
Si upate matokeo?
Si upate matokeo.
Kama timu inaweza kufika paka kwenye boksi, watu wanagonga chuma na gonga chuma wanapaisha. Chuma wanapaisha, chuma wanapaisha. Shida nini?
Ndio tuambie sasa shida ni nini?
Wewe nikuuliza swali, unaona shida ni nini?
Shida ni Mpanzu na
Magori kasemaje? Magori kasemaje? Alienda clown, Magori kasemaje?
Afya ya akili.
Acha afya ya akili, hajasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa anafurahi. Alisema hajasema?
Kwa akina nani hao?
Jibu, kasema hajasema?
Sawa, Alisema.
Asiseme sawa. Alisema hadharani, alisema hajasema?
Alisema.
Kama mwenyekiti anadhihirisha kwamba viongozi, kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa anafurahi. Halafu ukiangalia wachezaji wa kwenye box wanakosa magoli ya wazi. Wewe unamaanisha nini? Sisi tuweze nini? Si tunaanza wanafanya makusudi wale wametumwa.
Kwa ile kauli ya afya ya akili vipi Mandala? Niliongea na wewe ukapinga.
Wao ni mashabiki wanalalamika.
Kwa hiyo unaungana.
Wao uoni? Pasta ile kwani sio na afya ya akili? Kila mtu akiondoka kama chizi uwanjani. Kila mtu anaongea la kwake tu, karopoka hii, huyu kadondoka chini.
Kwa ni viongozi na mashabiki.
Wanasababisha watu wawe machizi, sio watu machizi. Huyu kalala chini kadondoka na ungo wake, yule kaongea kwa uchizi, wote tumepata uchizi sasa hivi.
Mashabiki wote.
Mandala, na nukuu kauli yako mara baada ya uongozi kuachana na kocha Pantev, ulisema mpo tayari hata kesho mcheza dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika jinsi ambavyo kinapata matokeo na ukitazama mchezo wenu.
Sikiliza Tanga, mimi naifuta hiyo.
Hajamaliza swali.
Kauli yako
Wewe ifute. Hiyo ifute.
Uifute wewe.
Tusisababishe balaa. Ngoja.
Sasa.
Tusisababishe balaa. Maana tunapoendelea sasa hivi kwenye balaa. Mashabiki wa Simba tuna maumivu mengi. Maumivu ya kwanza, tumekosa ubingwa misimu mingapi? Minne. Tumepata dhambi kubwa kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7. Sasa hii dhambi hii tuomba isogeze mbele kwanza tuone. Labda ende hata mwisho wa huko mwisho wa mwaka labda. Hii mechi ipelekwe hata mwisho wa mwaka.
Kwa hiyo mwezi wa 3 Wapeleke mbele.
Ipelekwe mbele. Ipelekwe mbele.
Mwisho wa mwaka.
Tuangalie mpaka tumalize matatizo yetu.
Msimu utakuwa umeisha Mandala.
Tumalize matatizo yetu kwanza, maana kuna matatizo.
Sasa mwisho wa mwaka msimu utakuwa umeisha Mandala.
Sio kama matatizo kwanza yaishe. Mangungu aje aongee na sisi, atuambie shida ni nini ya timu. Kama timu imemshinda aondoke.
Sana gombea tena.
Na siku zote narudia, kujiuzuru sio dhambi. Nyie viongozi wa Simba, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo.
Kwa nini Mangungu muda wote?
Si mwenyekiti.
Si Simba na viongozi wengi.
Tumlaumu nani? Nani? Mwenyekiti wetu si nani?
Mangungu.
Chairman of Simba Sports ni nani?
Ni Mangungu.
Mwenyekiti ni nani? Tumlaumu nani sisi? Chiko, tukamlaumu Chiko. Tukamlaumu Chiko.
Sijajua.
Wote tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Chiko au?
Mwalaumu wale ambao wanakosa magoli.
Nani? Mwenyekiti yeye alienda kugombea cheo, maana kugombea cheo kubali lawama, kubali na sifa. Kama hujui, ukiwa kiongozi, mbunge uwe nani, kubali kupokea lawama na sifa. Kwa hiyo sio pokea sifa lawama usipewe.
Mbona mjaangalia wachezaji ambao wanakosa wao na magoli?
Kaleta nani wachezaji? Wachezaji kaleta nani?
Kwa wao wasilaumiwe.
Tumewapigia kura. Ngoja. Tumewapigia kura si wachezaji.
Hapana, wameletwa.
Na nani? Na viongozi, si ndio?
So walifanya nani?
Kwani viongozi hawajaona wachezaji wazuri? Sio na bilioni 38 imekaa. Sio na bilioni 20 imekaa kule. Kwani akatuletea kocha ana tacheti? Alafu sisi tumlaumu nani?
Si mlisema,
Nani tumlaumu?
Kocha si wewe mlisifia.
Ngoja, tumlaumu nani sisi? Sisi tumlaumu nani? Wachezaji hawajajileta, wameletwa na viongozi. Alafu sisi tumlaumu mchezaji. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Leo mimi nimefungwa, nimevaa jezi. Mangungu hawezi kuvaa hii. Mimi nimevaa. Mangungu hawezi kuvaa kipindi hiki. Mimi muone hii. Leo nimefunga lakini nimevaa jezi ya Simba na natembea siogopi. Hii mimi klabu yangu mimi. Tunafanya matangazo kila siku. Sisi ndio tunafanya matangazo. Kila siku na matangazo tunafanya. Tunaumia na klabu yetu. Msije kusababisha tuone faida kuweka uwekezaji ndani ya Simba sisi. Wewe timu ina wawekezaji.
Sasa Mandala, mechi wana 16, nyinyi mna 12. Mechi moja mkononi. Imesalia.
Wakishinda anatupita pointi moja. Yaani sisi tukishinda ametupita pointi moja.
Pointi moja.
Na nani tunaenda kucheza naye? Maana tushasahau nani tunaenda kucheza naye? Sanga nani? Tunacheza na nani?
Kuna Kipolo na Tabora.
Tuombe Mungu, tudua. Sasa hivi mashabiki wa Simba tu tunaomba dua jamani.
Muombe dua.
Yaani kabla ya mechi tuombe dua. Mimi nakwambia ni kweli, sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kabla tujaingia uwanjani wana Tuombe dua.
Tabora kule.
Yaani sasa hivi ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo.
Alafu mnaenda kule, mnaenda kule.
Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote. Hakuna cha nini?
Kikosi cha bilioni.
Hakuna kitu.
Si cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hatutaki dhambi, jamani mnisamee, hatuna timu bora wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi?
Umefuta kauli yako ile.
Sogea hivi kidogo.
Hakuna lolote sasa.
Sogea, sogea mbele vizuri.
Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika?
Namba nini? Sisi tuombe dua. Tukienda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge, tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheze mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana hatufunga afu anatamba uwanjani.
Sema bonga la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushafeli. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Kumbe klabu bingwa amefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, wanatamasiani na wale Waarabu wale.
Kwa hiyo Mandala unataka kusemaje?
Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mweza ule.
Mechi nne. Shida Mandala kigeugeu.
Asoki geugeu si kweli.
Wewe si ulisema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia na mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?
Unaonaje kama bodi ya ligi wakisema wailete mechi kabla Christmas ya dabi?
Mechi ya nani? Hayo ndio hatuiombea, tuitaki sisi kwanza mechi.
Si halali?
Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe.
Hamuhitaji tena?
Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue moja si moja. Atuendelee na maisha mengine.
Mbona kama mnamuogopa Yanga?
Ah, ifutwe. Aibu, tufungwe mara 7 si aibu.
Unaogopa Yanga?
Ah, ufungwe mara 7 si aibu.
Kwa hiyo hamtaleta timu.
Hii mechi ifutwe, tugawane pointi moja pointi moja. Alafu tusubirie huko mwisho.
Mgawane na Yanga. Akipigwe.
Kama yaani tufanye kama vile moja kagoma au viongozi wa Simba tugome hii mechi.
Kama ile.
Alafu tugawane pointi moja moja.
Kama ile.
Yaani tugome hii mechi tugawane pointi moja moja. Ni bora Yanga apewe pointi 3 bila kudhalilishwa.
Si mnakuja na mbuzi, mnaleta na mbuzi.
Nakwambia bora Yanga apewe pointi 3 bila kudhalilishwa kuliko tukafungwa tena mara 7, itakuwa aibu. Au utaongea nini na mashabiki wake kina Nasoro wenyewe kwa bwana Lombaya?
Mandala, wengine wanadai kwamba pengine hii mechi mngecheza Isamuhyo hata inge.
Utaambia nini? Hamna kitu. Isamuhyo ndo wapi?
Labda uwanja.
Sio tunacheza wapi?
Labda
Isamuhyo. Wewe ngoja, ngoja, ngoja Memo, ngoja Memo. Memo, Memo wewe ni mtu wa mpira. Wewe Memo ni mtu wa mpira. Wewe unaiona Simba ikicheza utamtoa Esperance Tunisia. Wewe unavyoiona Simba. Wewe unaiona?
Ndio tuambie wewe.
Ah, wewe unaiona kwa Mkapa. Mechi ngapi kwa Mkapa tumekosa? Unajua mpaka sasa hivi mechi ngapi tumekosa pointi 3 kwa Mkapa? Mechi 7.
Mechi 7.
Mechi 7 kwa Mkapa tujapata hata pointi 1.
Kwa hiyo shida ni uwanja au hamna shida uwanja?
Ulisema ule uwanja wa machinjio.
Uwanja wapi? Tunasingizia tu uwanja.
Uwanja huna shida.
Shida nini? Shida ipo, mimi nisha direct tayari. Shida Simba ni viongozi, hakuna shida nyingine. Sio uwanja, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nani. Shida Simba ni moja tu. Viongozi wakubali kwamba sisi tuna shida. Wakae chini watengeneze umoja. Kama hawawezi, tutakuja msimu huu mpaka unaisha msimu huu, watabakiwa na mashabiki watatu.
Ubaya ubwela.
Kama Fetete anakuambia siendi tena kwenye mechi za Simba, Fetete ambaye anayependa timu anatembea na timu. Wengine wasemeje?
Ubaya ubwela season 2.
Hamna cha ubaya ubwela hapa.
Season ngapi sasa?
Hamna. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Hamna kitu.
Sawa. Kwa hiyo unaenda Mandala, unaenda wapi Mandala?
Ah, basi maisha tuamishemishe.
Unaenda wapi? Maisha. Sawa, safari njema.